Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na wewe simame dakika moja tu, dakika moja tu. Kama wewe ni Mtanzania mzalendo na umezaliwa kusini, tusimame kwa dakika moja tu, dakika moja tu, dakika moja tu. Vijana simameni, simameni, simama, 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 simama. Alafu weka mkono hivi juu, tunakula kiapo. Mtakachokisema mnafuata hicho hicho. Mimi Mtanzania halisi ninayejivunia Utanzania, ifikapo mwaka 2020 kura yangu ya ndio nitampigia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ili akamalizie palipobakia. Seven, drop it. Tuimbe wote sasa. Hey, hey, I wish ingekuwa nipige magoti nimpongeze hadharani. Yani Rais wa Muungano, unaruhusiwa kucheza. Anayepinga nani? Tunuke huko. Ametuvusha vikwazo. Wewe nani? Ona. Asante sana. Flyover tunazo, daraja Kigamboni, airport imeshajengwa. Acha nikupongeze kwa Air Tanzania. Zidi baba tuongeze, Airbus Bombardier.
Asante Harmonize, asante. Makofi mengi na vigelegele kwa Konde Boy. Mwenge.
Mwenge oye!
Naam, ni msanii huyo Harmonize ametoka kutumbuiza hivi sasa na kushangiliwa, lakini pia kuwasha moto.
Mwenge oye! Rais wetu oye!
Mawaziri kadhaa walishuka hapa chini kuweza kucheza nao wakiongozwa na waziri mkuu.
Mheshimiwa Rais, ninaomba tu kabla hatujaendelea nitambue pia Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto ndugu yetu Tobias, na yeye alipanda mlima Kilimanjaro tarehe 30 mwezi wa 9 na kushuka tarehe 4 mwezi wa 10 kuunga mkono juhudi za serikali yetu na kumbukumbu ya baba wa taifa.
Hivi sasa Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, naye anaongea.
Hongera sana kwako Kamishna. Mheshimiwa Rais, baada ya hatua hizi zote na shughuli zote zilizoendelea kwenye viwanja hivi vya Ilulu, ninaomba sasa kwa heshima na taadhima kubwa nichukue nafasi hii ya pekee kukuomba Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli uweze kuja kuongea na Watanzania wote kupitia wananchi waliokusanyika hapa na ili waweze kupata ujumbe wako. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli oye! Tanzania oye! Haya, asante sana.
Lindi oye! Lindi kuchere! Lindi kuchere! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mama Majaliwa, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Mama Idi, Waheshimiwa wazee waasisi wa Chama cha Mapinduzi na wazee wastaafu waliopo hapa, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Msajili wa Vyama vya Siasa Mheshimiwa Jaji Mtungi, Mheshimiwa Bashiru Ally, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Balozi Ali Karume, Waziri wa Vijana, Sanaa na Utamaduni na Michezo kutoka Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri wengine mlioko kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Zanzibar, Waheshimiwa makatibu wakuu na wakuu wa mikoa wote waliopo, Mheshimiwa Godfrey Zambi, mkuu wa mkoa wa Lindi, pamoja na wakuu wa mikoa wengine mliopo, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mliopo, Waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliopo, natambua kuwepo kwa Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, mke wa Rais wa awamu ya 4. Waheshimiwa viongozi wengine wa serikali mliopo, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na dini mliopo, natambua kuwepo kwa Mheshimiwa Cheo, Mheshimiwa Mrema, Mheshimiwa Shibuda na kadhalika, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wanafamilia ya Mwalimu Nyerere, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema zake ametujalia kuiona siku hii muhimu kwa nchi yetu. Kama mnavyofahamu, tumekutana hapa Lindi kwa matukio matatu makubwa: kuadhimisha kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2019, kufanya kumbukizi la miaka 20 tangu kifo cha baba wa taifa letu, na kilele cha wiki ya vijana kitaifa. Matukio haya matatu yana umuhimu wa kipekee katika kudumisha misingi, historia, uzalendo na ustawi wa taifa letu. Kimsingi, siku ya leo inatuwezesha kuangalia tulikotoka, kutathmini mahali tulipo na kujiwekea mikakati endelevu itakayotupeleka mahali tunakotaka kwenda.